Malipo ya Mungu kwa wenye dhambi ni somo ambalo nimesukuma muda mrefu sana nilifundisha. Wakati nafundisha somo ambalo tulilimaliza Ijumaa juzi kwenye mkesha, nilikuwa na hili somo, lakini lilikuwa bado linapewa vipengele vya kuviandaa. Maana nikianza somo Jumapili huwa naenda nalo wiki nzima. Kwa leo ninalianza somo hili, nafikiri nitaenda nalo wiki nzima. Bwana asifiwe sana. Kama Yesu akinijalia hiyo neema na kama Yesu atakuwa hajarudi. Kwa hiyo somo nililopewa ni malipo ya Mungu kwa wenye dhambi. Roho Mtakatifu ananisukuma nifundishe hivi, kwa sababu tujue nini tutalipwa sisi tunaomcha Mungu na nini watalipwa wale tunaowaona leo kama wamekaa kwenye raha, kwenye starehe fulani, kama mbona wao hawasali, mbona wao hawana mpango na Mungu na bado mambo yao yanayoendelea. Kwa ifuatilia hili somo vizuri, sitaweza kulifundisha lote leo, ila huku mbele utaona vipengele kwa vipengele namna Mungu atakavyowalipa wenye dhambi na namna Mungu atakavyowalipa wacha Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanza na kitabu kile cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 3. Msomaji wangu utakuwa unasoma Mwanzo 3 mstari wa 9 mpaka wa 19. Nitafundisha, sitahubiri. Natamani roho ya ualimu itende kazi, kalama ya ualimu itende kazi ili upate kuelewa, na sitaenda kirefu sana, tutaingia kwenye maombi na maombezi. Mwanzo 3 mstari wa 9 mpaka wa 19.
Biblia inasema,
Neno la Mungu linasema hivi:
Bwana Mungu akamwita Adamu
Bwana Mungu akamwita mwanadamu akamwambia, mwanadamu uko wapi?
akamwambia, uko wapi? Akasema,
Mwanadamu akajibu akasema,
nalisikia sauti yako bustanini,
nilisikia sauti yako Mungu kwenye bustani ya Edeni,
nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi,
nikaogopa kwa kuwa mimi nipo uchi, nikajificha.
nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi?
Mungu akamuuliza, ni nani wewe aliyekuambia kwamba upo uchi?
Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
Au umetenda dhambi ile niliyokukataza usiitende?
Adamu akasema,
Majibu ya mwanadamu yakawa hivi:
huyo mwanamke uliyenipa
huyu mwanamke ulionipa awe pamoja na mimi
awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo,
ndiye aliyenipa matunda ya mti huo, na mimi nikala.
nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Bwana Mungu akamgeukia mke wake Adamu. Nilizaliwa kwa baba na mama walioishika dini, lakini ile dini haikunisaidia mimi kumjua Mungu. Maana nilikuwa na dini lakini nilikuwa mwovu. Nilifanya dhambi kadha wa kadha nilizozifanya. Lakini kwa rehema zake Mungu, kwa huruma zake Mungu akaniokoa, akanitoa kwenye dhambi. Na tangu nilipomjua Mungu sijatamani kutenda dhambi. Na kama ninatenda basi itokee sijui kwa bahati mbaya sana, na ninaingia kwenye toba. Sio zile dhambi za makusudi, yaani imetokea hujui, umesababishiwa kutenda dhambi na naingia kwenye toba. Sio zile za kukusudia, maana ziko dhambi za makusudi. Kama uzinzi ni dhambi ya makusudi, ulevi ni dhambi ya makusudi, uuaji ni dhambi ya makusudi, usherati ni dhambi ya makusudi. Bwana asifiwe sana. Maana ulevi una process zake. Mtu anapotaka kuingia kwenye dhambi yoyote, hizi za makusudi zina mlolongo wake. Bwana asifiwe sana. Na ziko dhambi ambazo mtu anazitenda bila kujua kwamba hapa natenda dhambi. Zile ukitubu Mungu anasamehe. Haleluya kanisa. Lakini unatoa pesa yako unalipia kitu ambacho unajua kabisa ni dhambi na unakinunua na unaenda kukitumia. Hiyo dhambi ni inaitwa ni dhambi ya makusudi. Kwa hiyo Adamu wa kwanza aliumbwa na Mungu akiwa Adamu mzuri kabisa, asiyejua. Sijui kama nitaeleweka hivi. Alikuwa ni Adamu mzuri kabisa asiyejua dhambi. Na Mungu alimwamini sana mwanadamu kwa sababu alimuumba kwa sura na mfano wake. Alimwamini kwa sababu ya sura na mfano wake. Hapo sasa unaharibu. Kwa sababu ya sura ya Mungu kuweko ndani ya Adamu, Mungu aliamini Ataniwakilisha duniani, lakini ataniwakilisha katika roho pia. Lakini nyoka tunamwona anajitokeza kwenye maisha ya mwanadamu wa kwanza, Adamu na mke wake Eva. Nyoka ni shetani. Bwana asifiwe sana. Anajitokeza kwenye maisha ya Adamu na anapitia kwa mwanamke, anafanya mazungumzo naye na anampoteza mwanamke, anaingia kwenye ukengeufu wa dhambi. Kwa mara ya kwanza mwanadamu anatea michongoma na miiba. Haya ndio mabaya ya dhambi. Kwa hiyo kwa dhambi ambazo watu wanazifanya ndio unakuta wanakumbana na magumu mengi sana. Unaenda hospitali unakuta mtu kansa imemla. Kansa imemla. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mengi tunafikiri kwamba Mungu amenilaani. Mungu angekuwa wa kutulaani asingetafuta namna ya kuja kukukomboa. Yaani akulaani afu tena alikuunganisha kwenye mfumo wa asili. Ndio maana anamwambia Adamu, utakula kwa jasho mpaka utakapoyarudia mavumbi ya ardhi, maana ni mavumbi wewe na mavumbini utarudi. Kwamba wewe ulitokana na hiyo ardhi. Kwa hiyo kwa kosa ulilolifanya ardhi imekukataa. Ndio maana unaona Yesu anakuja anaachilia damu yake kuponya kosa la Adamu. Anataka kuiponya ardhi ambayo Adamu aliinajisi. Kama ingekuwa dhambi ni nyepesi, Mungu asingekufa msalabani. Dhambi ni mbaya. Kitu chepesi Mungu anakufa kwa sababu gani? Bwana asifiwe sana. Si rahisi, unajua Mungu kutoka kuacha enzi yake kufa kwa ajili yako mwanadamu. Alijua hili jambo ni ngumu, lazima niende nikafe ili watumie damu yangu kuponya ardhi. Sasa hawa walikosa tu hivi, walikosa utii. Bwana asifiwe sana. Leo viwango vya dhambi viko juu sana. Viwango vya dhambi leo viko juu sana. Viko juu sana. Hawa walikosa tu kosa hili la kukosa utii. Lakini tunaona madhara ni makubwa. Mwanamke anaambiwa hamu yako itakuwa kwa mume wako. Na ndivyo ilivyo. Wamama mnajua, labda kama mumeo unaishi naye kama mbabe, kiubabe ubabe, lakini kama ni ndoa mnaishi vizuri, akiondoka mumeo hamu yako inakuwa kwake. Ndio maana kuna mmoja tulimwombea hapa, mwanaume mmoja, Mungu akamfanikisha mipango yake, akaanza jeuri ya kutokurudi nyumbani. Kweli hela wanapata, kazi nzuri, lakini nyumbani harudi. Mama yule alirudi na kuniambia, mchungaji, kama inawezekana omba tena ile kazi afukuzwe. Kwa sababu nauliza wewe, mlitaka Mungu awabariki. Nimeomba Mungu ameachilia kazi, mnapata hela nzuri. Kwa nini tena unataka? Anasema sawa, lakini harudi nyumbani. Yaani akija anaacha hela anaondoka. Kama hamu yake ingekuwa ni maisha mazuri, kwa nini anaomba kazi iharibike tena? Maana sasa hizi mambo mazuri, mtu anaacha mpunga wa maana, we harudi, una shida gani? Umeachiwa hela. Hamu yake kwa mumewe. Na nisikia wanaume, so unasema tu kwani kuna shida gani hapo? Hamu yake ni wewe. Maana mko wengine hamjui. Unaona anakugasi, yeye akikuona ameshiba. Ndio maana unaona mtoto wa kike na baba yake, mtoto wa kiume na mama yake. Kwa sababu hiki cha kiume kitakuja kuishi na mwanamke, ndio maana kinaanza kumpenda mama yake. Hiki cha kike kitakuja kuishi na mwanaume, ndio maana kinaanza kumpenda baba yake. Sasa na wewe baba huna mapendo, kanasogea kabinti kako, sogea huko, nenda jikoni huko. Jikoni kule ya jikoni kule atajifunza, anataka kujua tabia za mwanaume ni zipi. Kakae na wenzako, kakae jikoni huko. Bwana asifiwe sana. Yale ya jikoni atajifunza. Anataka ajue toka mdogo, huyu mwanaume nitakaye kuja kuishi naye, hebu nijifunze kwa baba Yukoje? Ndio maana kuna mabinti waliokosa upendo wa baba zao. Unakuta hata akiolewa anajihami na mume wake. Anafikiri ndio wale wale wa ngumi mkononi. Kwa sababu aliona ngumi mkononi kwa babake. Kwa hiyo kanajihami. Unakaguza wewe mwenyewe. Yaani hata haelewi, anajua ndio wale wale. Angeonyeshwa upendo kwa baba, angeingia kwenye ndoa yake kwa upendo. Alionyeshwa ukatili kwa baba, kwa hiyo hata akiingia kwenye ndoa anajua ndo wale wale. Kwa hiyo hujawahi kuona mwanamke anasema wanaume wote ndo wale wale tu. Bwana asifiwe sana. Na mtoto wa kiume hivi hivi, kama alikosa upendo wa mama yake, kamesogea kofi, hasa kama baba hajaacha hela, basi maasira yote yanaishia kwa katoto. Kamekaa vibaya kofi, kaangalie kama baba yake. Akiona babake haitoshi anatukana mpaka shangazi zake. Kwa hiyo hapa katoto kanajua kumbe wanawake ndo walivyo, kumbe hawa mama ndo walivyo. Na kenye katakapooa hivyo hivyo kanajihami kwamba ndo wale wale wa makofi. Akionyeshwa upendo anaingia kwenye ndoa yake kwa upendo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi ni mbaya sana, mbaya sana. Inaathiri mifumo ya maisha. Inaathiri mifumo ile ambayo wewe kwa hiyo unaitegemea kila siku kuishi. Majanga tunayoona leo yanatokea ni viumbe vile ambavyo Mungu aliviumba vya asili vinatuadhibu wanadamu kwa sababu ya kutokutii sheria ya Mungu. Kwa mfano, angalia level za joto saizi, sio vile vya miaka ya nyuma. Viwango vya joto leo huwezi kufananisha na joto la miaka ya nyuma. Ukiwauliza wanasayansi wanasema nini ile imetoboka, ozone layer ile inayochuja miali ya jua, wanasema imetoboka. Ni kweli imetoboka, lakini kilichotoboa ni dhambi, ni makosa. Kisayansi hawezi kujua hivyo, maana wao kila kitu wanataka kuchunguza. Sisi tunajua ni dhambi. Kwa hiyo unakuta viwango vya joto leo viko juu sana. Jua hili na mwezi viliumbwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kadiri mwanadamu anapoishi vibaya, vitu vya asili ambavyo vingefanya mazuri kwake vinakuwa kinyume na yeye. Ardhi inakuwa kinyume na wewe, mifumo ya maisha ile inakuwa kinyume na wewe, vitu ambavyo vingekuletea wewe manufaa vinakuwa kinyume na wewe. Ndio maana leo unaona hata tukilima ardhi haitoi mazao mpaka uweke mbolea, mpaka uingie magharama. Bwana asifiwe sana. Twende kwenye kitabu hicho hicho cha Mwanzo, sura hiyo hiyo ya 3, nisomee mstari ule wa 24. Mwanzo 3 hiyo hiyo uliosoma, nenda mpaka pale mstari wa 24.
Biblia inasema, basi akamfukuza huyo mtu,
Basi akamfukuza huyo mtu,
akaweka makerubi
akaweka makerubi
upande wa mashariki wa bustani ya Eden,
upande wa mashariki wa bustani ya Edeni,
na upanga wa moto
na upanga wa moto
uliogeuka huko na huko
uliogeuka huku na huku
kuilinda njia ya mti wa uzima.
kuilinda njia ya mti wa uzima. Angalia, baada ya dhambi mwanadamu kwa mara ya kwanza anafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Na Mungu anamweka malaika kwenye bustani ya Edeni mwenye upanga mkali, tena ni upanga wa moto, ailinde ile njia, huyu aliyefukuzwa asije akarudi tena hapo. Hayo yote ni madhara ya dhambi aliyoitenda. Hakuishia kumwambia ardhi zitakutolea michongoma na miba, lakini alifukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Leo bustani ya Edeni, kwenye mazuri ya Mungu, kwenye umande wa nchi, kwenye manono ya nchi, Mungu anakufukuza. Madhara ya dhambi, umande unakauka kwako, manyunyu yanakoma kwako, yale manono ya nchi yanakoma, yanakauka kwako, alafu unawekewa upanga usione njia ya haki. Ndio maana ukiona mtu mwenye dhambi hajui wema wa Mungu kwake. Akiambiwa ua mwanao, ua ndugu yako upate mali, yuko tayari. Kwa nini? Kwa sababu yuko kwenye ukame.
Yuko kwenye ukame. Ukifukuzwa mbele za Mungu, maana yake uko jangwani, uko nyikani, mahala kisipoota kitu, pasipo na umande. Kwa hiyo wako leo watu dunia hii tunayoishi wanaishi kama wako jangwani. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi alizozifanya. Anaishi mahala pagumu sana. Sisi tunaangalia kibinadamu, tunasema hivi, nikiwa na hela, nikiwa na magari, nikiwa na majumba, nikiwa na mali mali hizi, niko vizuri. Ukiwauliza hao wenye hela na mali na majumba, unakuta wako pagumu sana. Wanasema natamani ningekuwa kama wewe, kwa sababu alizipata zile mali kwa njia ya dhambi. Ile dhambi inamtesa. Kwa hiyo yuko duniani lakini haoni raha ya hii dunia. Yuko hapa duniani haoni manono ya dunia hii. Wewe mwenye 5,000 yako uliyoipata kwa haki, umefanya kazi, umelipa mshahara wako, una uhuru na hiyo 5,000 yako. Mwenzako ana hela nyingi ndani, hana uhuru nazo. Ndio unakuta ana biashara kubwa, anaishia kula maandazi, chai na maandazi. Unakuta ana mali nyingi, anachokula kieleweki ndani yake. Kwa nini? Ni masharti, anaishi mahala pagumu sana. Lakini nenda kwa huyo ambaye anamcha Mungu, anajifanyia kazi yake na kujiokotea kile anachookota, ana uhuru nacho, anafurahia nchi, anafurahia hii dunia. Bwana asifiwe sana. Anafurahi hapa duniani, ana kwenye bustani ya Eden hapa duniani, kwa sababu ile bustani ya Eden inayotajwa kwenye hichi kitabu cha Mwanzo, usifikiri utaikuta kule mbinguni. Uumbaji wa Mungu hapa duniani, hapa duniani ndio palipo na bustani ya Eden. Lakini kwa ajili ya dhambi leo watu hawaoni hiyo bustani ya Eden. Anaishi kama yuko jehanamu tayari. Bwana asifiwe sana. Una shilingi ngapi? Bila 1,000, 50,000 mimi sitoi hiyo mimba. Kwamba nipunguzie, nina 40. Na sasa hivi kutoa mimba gharama sana. Alafu muda wenyewe ukiangalia muda umechelewa. Mnapatana, mtoto yuko hapa anasikia. Wanapatana kuniua. Hivi unaelewa kinachofanyika? Mnanielewa eh? Dunia ndio imefika. Watu wanakaa hivi, wanapatana kumuua asiye na hatia. Yuko hapa anasikia. Kwa sababu mimba kibibilia tangu siku inatungwa, yule mtoto yuko hai anasikia kila kitu.
Amen.
Watu wanakaa hivi kwa shingapi, kwa shingapi, kwa shingapi, mwishoni wanafikia mwafaka, wananyanyuka, wanaenda kuua mtoto asiye na hatia. Alafu tunataka joto lisiwe kali, tunataka tupate mvua nzuri, tunataka viumbe vya asili vinasimama kinyume na binadamu, kwa sababu wewe binadamu na akili, sisi tuliwekwa chini yako, inakuwaje unamtenda Mungu mabaya? Yaani kuna vitu vinaongea. Unajua Kaini alipomuua Habili, ardhi ilikuwa ya kwanza kuongea kwa Mungu kwamba mwanadamu uliyemwaminisha awe chini, awe juu yetu, awe mtawala wetu, mbona kaua hapa? Mungu akusikia kutoka kwa Adamu akimshtakia Mungu kwamba Kaini amemuua mwanangu. Mungu alisikia kutoka kwenye viumbe vya asili alivyoviumba yeye. Kumbuka siku ya kwanza Mungu aliumba, siku ya pili aliumba. Mwanadamu umeumbwa mwishoni pale. Vile alivyoviumba vyote vinakushtaki mwanadamu unapotenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Nenda kaka. Kwa hiyo imefikia hapo. Kwa hiyo unapoona mambo yanaenda vibaya, wewe sali, usilaumu. Bwana asifiwe sana. Usimlaumu Mungu. Mungu hahusiki katika mabaya tunayoyapata, isipokuwa mwanadamu kwa kutenda maovu, dhambi na malipo yake. Dhambi na malipo yake. Kwa kutenda maovu, dhambi na malipo yake. Sasa hapa Mungu anamwambia aondoke kwenye bustani ya Edeni, na anamweka malaika alinde ile njia ya kwenda kwenye mti wa uzima na mema. Ndivyo leo wanadamu walivyofukuzwa machoni pa Mungu, wametanga mbele ya Mungu, wamekimbia uso wa Mungu.
Ndio maana unaona ibada leo hazipewi nafasi. Bwana asifiwe sana. Ziko ibada tayari mtu alishatoka saa 2, anakuambia nimetoka kanisani saa 2. Na mpaka saa 2 mpaka saa hizi yuko huko anashughulika na dunia. Yaani duniani tumekaa siku 6, bado hiyo siku ya 7 tunataka masaa 2 kukaa na Mungu, masaa 10 yote nikaburudike huko. Sijui 10, sijui 22 yote nikaburudike huko. Ndio maana unakuta kanisa leo linalokwenda na ibada ndefu wanalikataa kwamba ibada mpaka saa 8, hilo kanisa la aina gani? Lakini ukirudi kwenye misingi ya Biblia, ibada ilikuwa ni furaha ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata Daudi anasema nalifurahia waliponiambia niende nyumbani kwa Bwana. Leo mtu kuja kanisani mpaka mbinde. Yaani wako wengine anakuja tu kwa sababu mume wake amemwambia twende. Mwingine anakuja kwa sababu tu wazazi wake wamemwambia twende. Hawapendi hata hasa hao wanaoitwa vijana na wasichana, hawapendi kusali. Hawapendi kusali. Lakini lichukue lipeleke kwenye kitimoto huko, kwenye mambo ya ajabu ajabu. Ai. Hapa sikilize neno hili, anajisikia vibaya akimwangalia mzazi wake bado yupo, anasema ni basi tu kwa sababu niko chini ya hao wazazi, basi tu. Ingekuwa amri yake ya sasa. Ndio maana angalia vijana wengi wakiwa mikoani watii sana. Nimeona hiyo hapa hapa kanisani. Vijana wengi wanatoka mikoani wameokoka, wananiletea barua hapo, mchungaji, barua hii hapa, mchungaji wangu ameniandikia, kwa hiyo nitakuwa hapa, nimekuja kufanya hiki na hiki. Unamwona siku ya kwanza, unamwona siku ya pili, ameshaujua tu mji, humuoni tena. Mchungaji wake ananipigia simu, vipi kijana wangu anaendelea? Ambaye alishapotea, hata namba kabadilisha. Kwa nini? Ameshakuja Dar es Salaam, sasa yuko huru, yuko mbali na wazazi. Sasa ndo nitafanya kila kitu ambacho nilikuwa nazuiliwa. Uhuni mwingi vijana wa mikoani wanaojifunzia Dar es Salaam. Kule wako vizuri kwa sababu baba yupo, mama yupo, waangalizi wapo. Akija da kitu kingine, anaagana na kanisa, anaagana na kila kitu. Hata siku hiyo tunasikiliza wazifa wa marehemu yule aliyekufa baharini. Shangazi yake ananisimulia, anasema mkoani alikuwa mcha Mungu kweli. Mke wake ananiambia yeye ndo alinifanya mimi niokoke. Kaja da, achana na mambo haya. Yaani kaingia hapa kakaa mbali na Mungu. Sasa mwisho wako uko wapi? Bwana asifiwe sana. Dhambi ina asili sana. Kwa hiyo wengi leo tunalaumu, hata saa hizi mnalaumu, mambo yanaenda hivi, hali ya dunia iko hivi. Mimi nakuambia ukweli, kama tunataka hali ya dunia ibadilike, lazima watu kwanza wabadilike. Watu wasipobadilika na kuacha dhambi, hali ya dunia itazidi kuwa mbaya sana, itazidi kuwa mbaya sana. Na watu wanafikiri shetani ana msaada. Shetani hana msaada hata siku moja, kwa sababu yeye ndio chanzo cha dhambi. Ndio maana Mungu wakati anamuonya Adam na Eva kwa shetani ya kuongea, alijua huyu jamaa dhambi ndo za kwake, akamwambia tu, kwa hili yako mengi unafanya, lakini kwa hili utaenda kwa tumbo na mavumbi utakula. Wala hamuoji kwa nini umefanya hivi, anajua hili jamaa ndo kiwanda cha dhambi. Kwa hiyo anamwambia, kwa hili ulilolifanya shetani, utakwenda kwa tumbo, umelaaniwa wewe kuliko hayawani wote wa mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula. Bwana asifiwe sana. Na mwanamke na mwanaume vile vile, amepiga simu nyumbani, imechelewa kupokelewa, ulikuwa kwa wanaume. Yaani ni machafuko. Yaani shetani ameweka hivyo vitu, vichocheo vya kugombana, vichocheo, jisikie vibaya kuwa Babeli. Hebu muulize mwanandoa, wewe ni Babeli? Ah, mbona mnahaibiana? Mnamwonea aibu. Muulize kama mimi ninavyouliza kwa ujasiri, wewe kwenye familia yako ni Babeli? Akupe majibu.
Naweza kawa kababeli kadogo. Kataa kuwa Babeli. Kwa nini Mungu ashuke aone mawazo yako mabaya? Mungu anatakiwa akishuka akute unawaza mema, unawaza mipango mizuri, unawaza yaliyo mema, aone moyo wako umejaa bubujiko. Sio unawaza mabaya tu, ni Babeli, ni machafuko. Unakuwa chanzo cha machafuko. Haleluya kanisa. Kila mmoja naona yupo kwenye tafakari kwamba pale ndo chanzo nini. Badilisha, kama wewe ukijijua ni chanzo, badilisha mfumo wako wa kuona. Usiwe Babeli. Amina. Lakini angalia hata kwa ndugu zako unaishi nao vipi? Watu hawana mawasiliano na ndugu zao. Huna ndugu wa kuzaliwa, kanisa ni ndugu zako. Piga simu kwa kanisa. Piga simu mchungaji, piga simu washirika wenzako. Saizi tuna magrupu ya PHM, tuna magrupu ya Shilo, wana Shilo, tuna chati mle, tunaongea mle. Pumulia humo. Weka mjadala mle wa kimungu Mungu. Sio unawaza kama dunia inavyowaza. Amina kanisa. Siwe Babeli. Kwa hiyo somo hili ni kama nalianza, yani ni bado kabisa. Malipo ya Mungu kwa wenye dhambi. Hawa waliangamizwa. Wale wa Babeli walifukuzwa, walichafuliwa lugha, usemi. Kwa hiyo dhambi inafanya watu wasielewane. Maelewano leo hamna kwa watu kwa sababu ya dhambi. Mtaona huku mbele mambo mengi sana yapo kwenye hilo somo. Simama kwa miguu yako.